Inatarajiwa itapanda kwa asilimia elfu ngapi? Ikifika Disemba mwaka gani? Yaani miezi 10, hebu sema miezi 12. Bitcoin miaka 14 imetoka 150 mpaka milioni ngapi? Hii ya kwetu hununui, unapewa bure dadangu. Anashangaa sema, ah, unapewa bure. Jamani, kulikuwa na Wachaga ngapi? Huyu mzee anawafahamu hapo Kariakoo. Wakasikia habari ya Bitcoin, wakachangishana dola 10,000 10,000, wakanunua nini? Zilivyoendelea kupanda panda, wakastuka. Yaani Mchaga akiambiwa hii kitu inayo hela, aulizagi mara mbili, anaweka mzigo. Walivyochangishana zile fedha, Bitcoin ilivyopanda, wakaziuza. Mmoja wao akanunua Bitcoin za dola 40,000. Huyo bwana ilifikia mahali alikuwa na Bitcoin zaidi ya 1200. Alafu Bitcoin moja ni milioni ngapi tumesema? Huyo mzee hayupo Tanzania, amewekeza real estate duniani huko, na huyo mzee anamfahamu. Anaonekana Kariakoo sasa hivi?
Sawa, naenda dukani kwake.
Hayupo. 6,000 zidisha mara 15, umepata ngapi? Hizo ni dola. Zidisha kwa shilingi, zidisha mara 2800, tuone umepata shilingi ngapi baada ya miezi 12. Jamani, milioni umepata milioni 250 kwa kuuza MLC zikawa T shillings baada ya kununua domain name yenye thamani ya milioni 1 na laki ngapi? Hapa unakuwa unapata gawio. Nimesema kila baada ya wiki ngapi? Kila baada ya wiki ngapi? Kama domain name yako ina thamani ndogo na gawio litakuwa, kama domain name yako ni kubwa na gawio linakuwa kubwa. Lakini huku unapewa coin. Hizi coin unapewa kila mwezi. Hebu sema kila mwezi. Na nimewaambia ni kwa miaka mingapi? Chukulia baada ya miezi 12 tu uuze coin zako ambazo zitakuwa ni 6,000, utakuwa na dola 90,000 kwa shilingi ni milioni mia ngapi umeziona? Milioni 200. Jiulize kama ungekuwa una domain name zaidi ya moja. Hello. Sasa yamkini umekuwa umepiga magoti unasali sana mzee Makono. Gerard, unakuwa unapiga magoti unafunga, hukutani na Mungu hata siku moja. Mungu atakuletea taarifa kupitia mtu anayeongea lugha unayoongea wewe, na anakuletea taarifa inaweza ikawa ni majibu ya maombi uliokuwa unayahangaikia miaka na miaka. Sisi tuna Bitcoin ya kwetu. Hebu sema Bitcoin ya kwetu, ya Kitanzania. Inaitwaje? Inatarajiwa itapanda kwa asilimia elfu ngapi? Ikifika Disemba mwaka gani? Yaani miezi 10, hebu sema miezi 12. Bitcoin miaka 14 imetoka 150 mpaka milioni ngapi? Hii ya kwetu hununui, unapewa bure dadangu. Anashangaa sema, ah, unapewa bure. Hebu niulize unapewaje bure? Nisikilizeni kwa makini. Nimesema bidhaa ya kwanza inaitwaje? Inaitwaje? Ya pili nikasema inaitwaje? Free web domain, mnakumbuka? Na bidhaa ya tatu nikawaambia tuna Bitcoin ya kwetu inaitwaje? Ambayo thamani yake ni ngapi? 0.017 dola. Kama ilivyokuwa Bitcoin mwaka 2000 na ngapi? Angalia hapa. Hii inategemewa inaenda kupanda jamani kwa asilimia ngapi? 10,000. Angalia sasa mtihani wake. Nitakuhurumia sana habari hizi kama utazipata na uziache kama zilivyo. Ndio maana nawaambia jamani, miezi 12 ijayo, yani tukikutana pale VIP uwanja wa ndege, kaa kimya, wala usijipendekeze kwamba unanijua. Yani tukikutana niko na vogi, hata kupunga usithubutu, kwa sababu nilikuita ukumbini nikakushirikisha, ukasema ngoja niende nikapate ushauri nyumbani. Sasa aliyepata darasa nani? Nyumbani wanaokusubiria wote wanaitwa dream killers. Hebu sema dream killers. Ukipeleka ili wazo kule watakwambia umeliwa. Unaowajua wote hawataki kujua wewe unahangaikaje, wanaangalia matokeo ya bidii zako. Pambana uwezavyo. Yaani ukianza kucruise hivi ndio heshima zote unazipata. Ulihangaikaje unajua wewe mwenyewe. Umelala chini unajua mwenyewe. Habari zenu jamani. Sasa Hii coin ya kwetu inaitwa MLC. Sema MLC. Unapewa bure. Ukishanunua domain name, nimesema ya chini dola ngapi? Jamani, dola ngapi? Ukinunua domain name ya dola 60 unapewa MLC ngapi? Mbona mmenyamaza? Unapewa MLC ngapi?
60.
Ukinunua domain ya dola 100 unapewa MLC ngapi? Ukinunua ya 500 unapewa MLC mia ngapi? Ukianza na 1200 unapewa MLC ngapi? Ukianza na 3000 unapewa MLC elfu ngapi? Ukinunua share, hebu sema share ya 6,000 unapewa MLC ngapi? Hizi unapewa kila mwezi, hebu sema kila mwezi. Rudia tena. Kwa miaka 30. Inategemewa hii inaenda kupanda kwa asilimia ngapi nimesema?
10,000.
Kwa miezi 10 na ngapi? Bitcoin ilipanda kwa miaka 14. Hii ya kwetu kwa sababu Bitcoin ndio baba lao kwenye safari ya mamba na kenge. Yaani Bitcoin inavyoenda kupanda na hizi zingine zinaenda kufanyaje? Hivi mna habari Bitcoin ilishafika dola 99,000? Na wale wataalamu wa hizi mambo wanasema inatabiriwa itakwenda kupiga zaidi ya dola 500,000. Hebu sema dola 500,000. Bitcoin? Haya majengo ni mambo ya kawaida sana mzee wangu. Twendeni tukawahi viwanja, ardhi ni bure Tanzania. Yaani ndio muda sasa hivi wa kufikiria kitu kinachoitwa, hebu sema the investment of the rich. Rudia tena.
The investment of the rich.
Investment of the rich ni uwekezaji wa matajiri. Ardhi na majumba ndio imemtajirisha Donald Trump Marekani. Trump wakati anakuwa akiwa mdogo alipelekwa kwa mentor na baba yake. Alipelekwa kwa mtu anayeitwa Norman Vincent Peale kumfanyia coaching. Marekani yoyote ana mtu anayeitwa mentor. Hebu sema mentor. Trump alipopata ile mentoring, anarudishwa kwa wazazi wake, wale mamenta akiwemo Norman Vincent Peale walimwambia babake Trump kwamba huyu kijana wako ana millionaires mindset. Hebu sema millionaires mindset. Trump akiwa na miaka 12, 14. Jamani, hii domain name ukinunua unapewa MLC bure. Ukianza na ya 60 unapewa MLC ngapi nimesema? Kila mwezi, na kila mwezi inapanda nini? Thamani. Ukianza na ya 100 unapewa ngapi? Ukianza na 500 unapewa ngapi? Chukua simu. Mama usiogope, hatuendi kwenye bando sasa hivi. Nenda kwenye calculator. Andika 500. Andika 500 tu mamangu. Hizo 500 ni nini? Umenunua domain name ya 1,400,000. Kila baada ya wiki mbili unapata gawio la domain ulionunua. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Ulivyonunua pale pale ukapata coin mia ngapi? Ndio hizo umeziandika hapo. Hebu zidisha mara 12 tuone baada ya mwaka mmoja utakuwa una coin ngapi? Zitaje basi ukizipata. MLC ngapi? Inatabiriwa MLC inaenda kupanda kwa asilimia ngapi nimewambia? Jamani, asilimia ngapi?
10,000.
10,000. Hebu chukulia kwa mfano MLC moja hiyo imefika dola 15 ikifika Disemba mwakani. Hebu zidisha mara 15 hapo. 6,000 zidisha mara 15. Umepata ngapi? Hizo ni dola. Zidisha kwa shilingi, zidisha mara 2800 tuone umepata shilingi ngapi baada ya miezi 12. Zitaje.
Milioni 250.
Milioni?
250.
Jamani, milioni?
250.
Umepata milioni 250 kwa kuuza MLC zikawa T shillings baada ya kununua domain name yenye thamani ya milioni 1 na laki ngapi? Hapa unakuwa unapata gawio, nimesema kila baada ya wiki ngapi? Mbona hamnijibu? Kila baada ya wiki ngapi? Kama domain name yako ina thamani ndogo na gawio litakuwa, kama domain name yako ni kubwa na gawio linakuwa.
Kubwa.
Lakini huku unapewa coin, hizi coin unapewa kila mwezi. Hebu sema kila mwezi. Na nimewaambia ni kwa miaka mingapi? Chukulia baada ya miezi 12 tu uuze coin zako ambazo zitakuwa ni 6,000, utakuwa na dola 90,000 kwa shilingi ni milioni mia ngapi umeziona?
252.
Milioni 200.
52.
Jiulize kama ungekuwa una domain name zaidi ya moja. Hello. Fedha tumeziona eh? Huzuiwi, simu yako ina uwezo wa kununua domain name mpaka 50. Unaweza ukanunua mia mia nyingi tu za fujo, nyingi nyingi tu. Ukinunua simu nyingine, si unakuwa na simu mbili, ina uwezo wa kununua domain name mpaka ngapi? 50 tena. Hello. Unavyokuwa na domain name nyingi, unajiwekea mazingira mazuri ya kupata nini?
MLC nyingi.
Sasa kanuni ya hizi fedha za mtandaoni, kanuni yake inasema hivi. Hebu sema buy low. Rudia tena. Yaani zinunue kwa wingi zikiwa thamani yake ipo. Kanuni ya pili inasema sell high. Rudia tena. Yaani zikishapanda thamani fanya nini? Tuna kikundi cha wataalamu kwenye hii kampuni, wanashauri na wanatupatia ushauri sisi. Tukishanunua MLC coin tuzinunue kwa wingi. Kuna muda itafika tunapeana taarifa, jamani uzeni, zimepanda nini? Jamani, hii ni bidhaa yetu ya tatu. Kama ulikosa Bitcoin usihofu, jipange sasa hivi ununue nini?
MLC.
Na hii domain name imewekewa mchakato tunaoita royalty. Hebu sema royalty. Rudia tena.
Royal.
Hii domain name imeunganishwa na mchakato tunaoita royalty. Kwa staili gani? Wameweka mkakati wa kuhakikisha, hebu sema ndani ya miezi 6. Aisee, kuna mtu amenyamaza. Rudia tena.
Ndani ya miezi 6.
Sema ukiwa serious.
Ukiwa serious.
Rudia tena.
Ukiwa serious.
Unatengeneza shilingi ngapi?
Dola milioni 1.
Jamani, bei gani?
Milioni 1.
Dola milioni kwa miezi. Nani yuko tayari kupata hiyo hela?
Kila mtu.
Hakuna anayeitwa kila mtu. Nataka nione mikono. Kwa sababu mwingine anasema mimi za kazi gani nyingi zote hizo. Watu wana mizimu ya kimaskini mzee. Wangapi wako tayari kupata dola milioni 1? Ni hivi tunavyoongea na nyinyi, kuna mkutano mkubwa sana wa uzinduzi wa My Legacy Chain Ecosystem kwenye nchi zinazoongea Kifaransa zinaitwa Francophone countries. Nchi au mji unaoitwa Ouagadougou, Burkina Faso. Jamani, kuna jambo lisilokuwa la kawaida Burkina Faso, na tunavyoongea na nyinyi tutawaingiza kwenye group tuwaoneshe. Kuna mkutano mkubwa sana. CEO wa hii kampuni ni kijana mdogo sana, anaitwa Jafet Raphael Birunda, yuko Burundi tunavyoongea. Mtanzania mwenzetu anayetokea Kigoma. Ana mkutano kama huu. Jamani, nchi gani?
Burundi.
Tunaye global ambassador. Hebu sema global ambassador.
Global Ambassador.
Dada mmoja anaitwa Bibian. Sema Bibian Lichoro. Huyu dada yupo kwenye mtandao unaoitwa Business for Home. Hebu sema Business for Home. Yaani ni Mkenya pekee yupo kwenye huo mtandao, kampuni kamdaka akawa global ambassador. Ndio anafanya soft launch ya kampuni yetu Burkina Faso. Tunavyoongea na nyinyi kuna shughuli zinafanyika Cameroon. Tunavyoongea na nyinyi kuna shughuli zinafanyika Caribbean. Yaani jambo limetokea Tanzania linatikisa dunia. Hebu sema linatikisa dunia.
Linatikisa dunia.
Ni muda muafaka. Ukinunua domain name mamangu, una hiari ya kukaa ukatulia, usubirie coin ipande nini bei. Sasa dola milioni 1 hiyo. Nani anataka hii dola milioni 1? Nimesema ndani ya miezi mingapi?
6.
Tena natangaza muda si mrefu ratiba naanza kwenda mikoani.
Nitaanza na Kilimanjaro, Wachaga nilivyowapendelea sasa, na Arusha. Dadangu, unatakiwa uwalete watu 10 kama unataka dola milioni ngapi ndani ya miezi 6 kama unataka hii fedha. Chukua kalamu na karatasi na umwambie Jeni, umwambie mimi na watu wangu 10, nisaidie, nataka niwaalike. Kama una watu wazito, unajua kidogo watu wazito wanakuaga na mnato fulani, hawapendi kujichanganya. Waombe muda wao, tutakwenda kuwaona huko huko waliko. Jamani, sijui tunaelewana? Hawa watu 10 hawa, kampuni imeandaa mchakato Irene wa kukupongeza. Wamesema hivi, hawa watu 10 watakapokuja darasani, naomba uniambie, wakipata hili darasa hivi wanajiunga hawajiungi?
Wanajiunga.
Eh?
Wanajiunga.
Watakapojiunga ni kizazi chako cha ngapi? Cha kwanza. Jamani, kizazi cha ngapi?
Cha kwanza.
Kampuni inatenga 10%. Hebu sema 10% ya thamani ya domain name watakayoanza nayo biashara. Hawa 10 wakiletana 10 10, siku wiki ya pili watakuwa ni watu 100 ngapi? 10 mara 10 ni ngapi? Eh? Wale 100 watakuwa ni wajukuu zako. Kampuni inakulipa jamani asilimia ngapi? 8 ya thamani ya nini? Sema domain name watakayoinunua. Wale kizazi cha kwanza unalipwa asilimia ngapi? Kizazi cha pili? Kizazi kinachofuata unalipwa asilimia ngapi? 4. Kizazi kinachofuata asilimia ngapi? Utaendelea kulipwa Irene mpaka kizazi cha 10 inakuja 0.5%. Kazi yako ni hawa 10 uhakikishe wanakuja darasani, wanasikiliza na wanaielewa biashara. Hivi nani amechoka pale anapolala kila siku? Hivi nani amechoka ile kitanda, yani imekaa kona moja miaka na miaka? Nani amechoka hiyo kitanda? Nisikilizeni jamani, utakapofanya huu mchakato Irene, dola milioni 1 nje nje ndani ya miezi mingapi? Tunavyoongea na wewe, yule Wasira alokuita kalipo hela nzuri tu, hana muda mrefu kwenye hii biashara. Nimewambia bidhaa za kampuni yetu zipo ngapi jamani?
10.
Jamani zipo ngapi? 10. Sitaki nikuchoshe. Naomba watu watano wa jinsia moja. Chap, tusogee hapa mbele. Watu watano wa jinsia moja. Jamani, watu hawataki zawadi, haki ya Mungu na Mtume. Nimesema watu wa jinsia moja watano. Alafu naombeni tusimame hapa tukiwa tunaangalia hivi. Tusimameni mstari hapa tukiwa tunaangalia hivi. Bado wangapi? Simama mbele yake. Bibie njoo hapa. Ehe. Njoo hapa. Njoo hapa. Sasa mkamate. Mkamate hii kiuno vizuri. Kamata kabisa. We, kamata hiyo kiuno. Shika. 1, 2, 3, 4. Wewe njoo huku mbele. Wewe wageukie. Waangalie huku. Jamani, shika kwa nguvu. Shika kwa nguvu kabisa. Ehe, mama, naomba usogee umshike mikono huyo. Mpe simu ashikilie huko. Hello.
Hai.
Hello. Nimesema hili darasa liachwe wapi? Ukijaribu kwenda kufundisha huko, hiki ndo kinaenda kukutokea. Mama, nataka umvute kwa nguvu huyu kurudi nyuma. Subiri kwanza. Wewe na wewe mvute kwa nguvu, shika mvute nyuma, na wewe shika kwa nguvu kabisa, na wewe hebu avute huko. Hapo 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 hapo. Simameni hapo hapo. Hello. Jamani, mmeona? Imekuwaje?
Amekuja kumvuta.
Hivi huyu kawavuta au kavutwa?
Kavutwa.
Hii ndo leso nataka uondoke nayo nyumbani. Nyumbani kule umewaacha watu wana mizimu ya kimaskini. Wao na utajiri ni vitu viwili. Hello. Tena wanaweza wakawa watu wa familia. Ukienda kuwaambia sijui nimetoka Golden Tulip, blockchain, cryptocurrency, Bitcoin, hey, watakwambiaje? Umeliwa. Watakujaza maneno, yani watakurudi tena hapo.
Watakuvuta kwa staili hiyo. Hello. Ukiondoka hapa, nenda na neno moja tu la kualika. Habari za leo mzuri, kuna biashara bwana nzuri, watu wamechoka vikao, mwambie kuna jambo nataka uje unisaidie kunishauri. Tukazungumzie wapi? Mbona hamnijibu? Tukazungumzie wapi?
Golden Tulip.
Saa ngapi?
Saa 10.
Saa 9 alasiri. Jawe, naombeni tukakae kama tumeelewana. Wanapokaa naombeni makofi kwao. Sasa ile dola milioni 1 ni uhakika Irene ndani ya miezi 6 kwenye hii biashara. Mimi niwashukuruni sana kwa muda wenu. Waswahili wanasema uhondo wa ngoma uingie. Nenda kwenye simu sasa hivi, simu ya kwako, chap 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 chap. Yaani hapa hakuna kulaza damu. Dola milioni 1 inabisha mlango, tunakwenda mwendo wa kukimbia. Nenda kwenye Play Store. Nani amefika? Nani amefika Play Store? Umeshafika eh? Andika Millenia Wallet. Andika Millenia. Angalia hapo ubaoni. Millenia Wallet. Ukianza kuandika tu Millenia inajitokeza yenyewe hapo chini. Nani ameiona? Umeshaiona eh? Ishia hapo hapo. Mimi niwashukuruni sana jamani. Niwashukuruni sana kwa muda wenu, na ndio nimefikia tamati ya mazungumzo haya, na kwa sababu aliyenikaribisha amepata dharura ametoka, kwa namna ya kipekee naomba niwakumbushe, kabla hujafumba macho hakikisha umetembelea sehemu ngapi jamani? Sehemu ngapi? Ya kwanza ni hospitali. Ijali sana afya yako jamani, ijali sana. Mama Mlaki chini pale ana ofisi, anapima afya na kuuza dawa. Sehemu ya pili, hello jamani, sehemu ya pili ni wapi? Magereza. Sema magereza. Magereza wapo watu wako kule, wana makosa au hawana makosa. Mimi na wewe twende tuwapelekee mafuta, tuwapelekee mahitaji muhimu. Hello. Kwa kufanya hivyo unafanya ibada. Sehemu ya tatu, makaburini. Ardhi unayoikanyaga siku ya siku itakuja kuwa itakufunika. Maisha ni mafupi sana. Hello. Unapopata fursa kama hii, kapige magoti, omba kwa imani, muombe Mungu akupatie wepesi wa kuyafanikisha yote usiyoyaweza kwa nguvu za kibinadamu. Kila Jumamosi tunakutana wapi jamani? Katikati ya wiki tunakutanaga pale Food Point au City Mall, tutafahamishana kwenye magrupu ya WhatsApp.